Hapa yani polisi wa Mowbray wamekatisha uhai wa Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, mshikaji wetu, yani for no reason. Kwa kitu hiki lazima haki itendeke.
Hii ni video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ikimwonyesha mtu ambaye amelala chini kama akikandamizwa na watu ambao inasemekana kuwa ni mapolisi. Sasa kwa taarifa ambazo zimetoka, hili tukio limetokea wiki iliyopita, na huyu ambaye anaonekana kukabwa hapa chini na anashambuliwa ni Mtanzania ambaye alikuwa anaishi huko South Africa, na ni miongoni mwa video ambayo imechukua hisia za watu wengi, imesambaa sana. Na kama umesikiliza hapo mwanzoni hiyo video, kuna mtu anazungumza anasema kwamba amekabwa bila sababu yoyote na polisi ndio ambao inasemekana wamemuua, na unaweza ukaona hapo namna ambavyo amemkaba kama ilikuwa polisi, kisa kilikuwa nini, ndio kitu ambacho kinachukua taswira za watu wengi. Lakini kwa taarifa ambazo zimeendelea kutoka, huyu kijana ni Mtanzania ambaye anafahamika kwa jina la Issa Kwisa. Niliona kuna baadhi ya interview ambazo zimefanya na jamaa zake wa hapa Tanzania wakizungumzia tukio hilo kwamba amefariki, na taarifa imetolewa wiki iliyopita, mauti wake ndo ambapo ulimfika. So nakuachia hii video usikilize na utazame vizuri namna ambavyo tukio limetokea, namna ambavyo kijana huyo ameuawa kwa kukabwa na watu ambao wanasemekana kuwa ni mapolisi. So tazama na nikumbushe kusubscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Kama unavyoona hapo, yani polisi wa Mowbray wamekatisha uhai wa Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, mshikaji wetu, yani for no reason. Kwa kitu hiki lazima haki itendeke. Hii ndo hali ambayo Watanzania wengi tunaonewa South Africa. Wamemuua bila sababu ya msingi. Jamani, mimi naomba haki itendeke na wa polisi washtakiwe, sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hii sio ya kawaida. Hawa jamaa ukisema uzembee, kesho watarudia tena, kwa sababu wamemuua. Naona mtu anapapalika, anajikojolea, anafanya kila kitu, lakini kumwachia, na maana alikuwa amedhamiria kumuua. Kwa hiyo jamani, haki itendeke kwa Watanzania wote ambao mpo South Africa. Hili jambo ni letu sote.